Unalichukuliaje?
Mimi nalichukulia ni jambo heri kwa sababu kama wameona wamejitoa, viongozi wamejitolea kuja kugawa hizi tiketi, maana yake wanataka uhamasishaji. Kwa hiyo mimi naona ni jambo la heri, tusichukulie ule ushabiki wa kusema ushabiki wa Simba na Yanga, kwa sababu hii ni michezo ya kimataifa. Ushanielewa? Kwa hiyo tusiangalie kuwa Simba atakavyocheza au Yanga atakavyocheza tuwabague. Kama hata sisi wana Simba tunaenda kwa sababu bado ni timu zetu sisi wenyewe za Tanzania, na sisi tunataka tufike mbali kwa sababu tunataka uwakilishi, kwa sababu tunakwenda hata mpira nao mfanyaje? Mpira unabadilika. Kwa hata walivyofanya viongozi wa Yanga kuja kugawa tiketi hapa, watu wajitolee waende kule kuangalia. Mimi naona ni swala la heri sana
Unatamani sana na Simba nao wangefanya hili walilofanya Yanga?
kabisa.
Una ushauri gani wa mechi ya tarehe 8 ya Yanga na hao
Bwana, mimi kwenye michezo ya kimataifa mimi siangalii kwa Simba na Yanga yani. Mimi zote nachukulia ni timu zangu kwa sababu bado mimi mwenyewe ni Mtanzania. Natamani na sisi tufike mbali kama wenzetu wa kanda za juu kaskazini huko.
Kaskazini na magharibi mwa Afrika.
Tukio hili linafanywa na mashabiki. Uongozi umekuwa sehemu ya kuwapa support, lakini wanaosimamia kubwa ni mashabiki. Inawapa nguvu kiasi gani ninyi kama mashabiki kuona jambo hili litakuwa muhimu na lenye manufaa kwa taifa?
Kikubwa kwanza mimi ninachosema ni uhamasishaji kama mlivyofanya hivi. Huu ni uhamasishaji kwa sababu tunakuendelea sisi, ndio maana nimekwambiaje, tunakuendelea soka letu linabadilika.
Tunaenda kwenye mchezo ni wa kimataifa. Young Africans wanakwenda kucheza dhidi ya Al Hilal. Unaionaje Young Africa hii sasa hivi, wewe ukiwa kama mshabiki wa Simba? Watu kila mtu anazungumza cha kwake kwamba watatoboa kweli na nini, wewe unaionaje?
Ndio maana mimi nimekwambia sisi kama sisi wa Tanzania wengi hatujielewi. Sisi tunachozungumzia tunazungumzia kiushabiki. Yanga ya miaka ya nyuma sio Yanga sasa hivi. Kiukweli ninachoongea, Yanga imebadilika na inaenda kufanya vizuri kabisa.
Bana, shukrani.
Asante. Na? Nani?
Kampeni hii ya Jimmy Kindoki unamwambiaje Jimmy Kindoki?
Jimmy Kindoki. Naomba endeleze kuendeleza kampeni hii. Yanga itafika mbali tu.
Poa poa.
Asante.
Leo tuko Magufuli Terminal. Leo mashabiki wa Yanga tumewaletea mashabiki wa Yanga hapa pa tiketi za kuelekea tarehe 8 mchezo wetu mkubwa wa klabu bingwa. Wewe kama shabiki wa Simba au mwanachama wa Simba unalizungumziaje hili?
Sawa. Mimi najisikia vizuri kwa sababu kwanza ni uhamasishaji. Najua Yanga inapofanya uhamasishaji kimataifa, manake hata sisi Simba tutafanya uhamasishaji kimataifa. Kwa jumla mimi mwenyewe binafsi naitakia Yanga heri, na hata mimi mwenyewe najitakia heri kwenye Simba. Naombea Yanga wafanye vizuri kwa sababu ni mashindano ya kimataifa.
Unatamani Simba nao wangefanya jambo kama hili?
Naomba Simba nayo waje tutoe kadi kama kawaida na hamasa zetu kama kawaida, ili mambo mengi yaendelee, ili na sisi tusonge mbele kama nyinyi mnavyocheza hiyo kesho kutwa.
Nashukuru sana.
Sawa.